Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na mimi Pastor Myamba, na nasoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 13, tasoma ule mstari wa 10 ambapo jana pia nilisoma hapo hapo. Maandiko anasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Sasa hapa nilipita jana na Roho Bwana aliniongelesha kuhusu eneo hili. Kama nakumbuka siku ya jana nilikuwa na ujumbe mara mbili. Mara ya kwanza nilikuwa na ule ujumbe wa fungu la 10, lakini baadaye nikawa na ujumbe katikati, ikawa kama ni prayer point, tukaingia kwenye maombi ya namna hii. Kwa nini ilikuwa vile? Ni kwa sababu tayari nilikuwa na ule ujumbe ambao Mungu amenipa, lakini Mungu ameingiza ratiba ya huu ujumbe katikati ya ile ibada ya jana. Hasa nikajua itaishia pale, lakini Roho Bwana akaendelea kuniongelesha jana nzima, akaendelea kusema na mimi kwa habari ya hili pepo la udhaifu, kwa habari ya hili pepo la udhaifu. Na jana nilivyokuwa nikienda kanisani, maana tulikuwa tuna maombi siku ya jana, nimefika pale nikakutana na kisa cha ajabu sana. Mama mmoja ambaye alikuwa juzi alikuwa katika hali ya kawaida tu, ghafla anasema anatembea hivi, kuna kitu kikamuingia. Kilivyomuingia yule mama, ghafla akashindwa kuinama, akawa kama ni amesimama hivi, mwili wote ukapigwa ganzi, akawa kama amepigwa stroke fulani hivi ya ghafla. Sasa ananyonyesha, ni mama ana mtoto mchanga. Kwa mtoto akamweka pembeni, hali ikawa tete sana. Wakamchukua wakampeleka hospitali. Walivyompeleka hospitali, kufika kule moja kwa moja wakampeleka kwenye x-ray. Piga x-ray, wakasema kuna pingili zimesimama, si zimegoma kufanya hivi, hizi mambo ya kidaktari. Kwa hiyo nini kinaendelea? Akapewa dawa na therapy inabidi aanze kufanya hivi, yani complications zishaingia hapo. Sasa yule mama ndani yake akawa anaambiwa kabisa, nenda kwa Pastor Myamba umfuate, atakuombea na utapona. Sasa yule mama anawaambia wale watu, manake yeye ni dini tofauti, hasali kwetu, ndio mara yake ya kwanza, hanijui, hatujawahi onana, lakini huu ujumbe ameupokea ndani yake. Sasa akaanza kuwashawishi wale watu wa dini nyingine waanze kumsaidia yeye, imradi tu afike kwa Pastor Myamba, na ni mbali. Sasa akawa amedhamiria, akasema mimi nitaenda huko huko leo, nitaenda. Kwa hiyo akaondoka akiwa katika hali ile ile, hawezi kuinama, hawezi kufanya vyovyote, pingili zimesimama na hawezi kufanya chochote, na kama ameparalyze. Sasa akaondoka akaenda mpaka Kigamboni huko Mbutu Kichangani kanisani. Alipofika kule ni saa moja, saa mbili asubuhi, anakutana na watu, anaambiwa pasta kama kuja leo, ratiba yake ya kuja hapa ni saa 10 au 11. Kwa hiyo na ni saa 2. Na kipindi hicho akawa amemwacha mtoto, alikuwa anajua anakuja tu anakutana na mimi, hajui ratiba zangu. Amemwacha mtoto mchanga nyumbani huko. Sasa hana namna ya kunyonya, lakini akasema hivi, na mimi mwenyewe niko katika hali ngumu. Kwa hiyo kila mmoja apambane, mtoto huko nyumbani apambane na mimi huko napambania uhai. Kwa hiyo sasa akaendelea kusubiria, akajilaza sehemu, anatulia hapa, anaugulia the whole day, yani siku nzima anaugulia. Kwa hiyo mpaka alipofika saa 10 ibada ikaanza, na mimi saa 11 hivi kasoro yani nikachelewa kidogo, ndio nikawa nafika pale. Sasa kitendo cha kufika pale, nikaingia ndani ya ibada, halafu moja kwa moja nikasoma huu mstari, na Roho Bwana akawa amenipeleka kweli kweli kwenye mahali hapa, amenishikilia kama vile ambavyo amenishikilia sasa, kwamba ni kitu nimekihubiri jana na leo ningetamani niende sehemu nyingine, maana Biblia ina mambo mengi, alafu natamani upite hapa na pale, lakini Roho Bwana amekwambia simama hapo hapo.
Yule mama mara baada ya kuingia, na niliposoma tu ule mstari huu hapa niliosoma, na baada ya kuhubiri, nilihubiri kidogo sana, tukaingia kwenye operation isiyo ya kawaida. Yule mama anasema nguvu zilimuingia, alafu kuna kitu kama kilimvuka. Niliposema pepo la udhaifu, kuna kitu kikamvuka. Kilivyomvuka hapo hapo akaanza kuinama. Hapo hapo alikuwa anashindwa, watu walikuwa wamekuja wamembeba, wanamnyanyua, wanamshikilia. Hapo hapo akaanza kukimbia, hapo hapo akaanza kutembea. Sasa mimi nikawa sielewi, kwa sababu nimekuja sina story naye, sijajua hii story yote ikoje. Sasa naona tu ni mtu ambaye ghafla kanyanyuka, huyu anatembea, nikajua ndivyo alivyokuja. Sasa kumbe watu wanashangaa na mimi sielewi. Baadaye yule mama akasema hivi, mimi nataka nishuhudie, nataka nishuhudie baba, nataka leo nishuhudie. Mimi nilikuwa wakufa, pepo la udhaifu limeniondoka. Kwa nini? Akasema hivi, nilikuwa nimekaa, akaanza kunipa sasa hii story yote ambayo nimekupa, kwamba sasa saa hizi nakimbia. Akaanza kukimbia, anatembea, na inama, anasema zile pingili sijui kinachoendelea, na madawa mzigo nimepewa, lakini hali inayoendelea saa hizi ni hali ya ukawaida kabisa wa maisha yangu. Kwa hiyo nataka niseme tu kwa namna ambavyo unaweza ukaona umuhimu wa hiki kitu, usije ukaona kama ni kitu cha kujirudia. Hapo kasema mbona sasa jamani, ibada ya jana na leo ndio zinafanana hivyo? Hapana, Roho Bwana kuna mahali anataka mtu mmoja amhudumie, kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kumuongelea huyu katika maandiko haya niliyoyasoma. Sitaki kumuongelea huyu mama aliyekuwa katika udhaifu wa miaka 18. Sitaki kumuongelea huyo. Nataka niongelee lile pepo la udhaifu. Lile pepo lenyewe ndio tuliongelee, kwa sababu haya mapepo yapo, na yamkini hata wewe unalo linakutesa pepo la udhaifu. Unaweza usielewe mpaka uambiwe mazingira. Mazingira ukishaambiwa ndio utaweza kujua hilo pepo nalo ama sina. Maanake jana sisi baada ya kufanya maombi pale, mimi hakunaga taratibu ya shuhuda siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ni siku fupi katika ibada, kwa hatuna muda, lakini pale imeshindikana. Yani imepigwa shuhuda haiwezekani. Yani zimepigwa shuhuda, kila mmoja ana ushuhuda wake. Kwa sababu gani? Anza mwingine, mimi nilikuwa siwezi kuomba, mwingine anasema mimi nilikuwa siwezi kufanya hiki, mimi nilikuwa na mawazo haya. Pepo la udhaifu likimuingia mtu linamfanya asiwe kamili kwenye kona ambayo anatakiwa kuwa nayo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unakuta katika ulimwengu wa roho kuna vipimo, kuna viwango. Ndio maana Yesu anasema hivi, anawaambia mitume wake, anaambia sikilizeni, mmeshindwa kukaa nami kwenye maombi angalau saa moja. Kwa hiyo inamaanisha kuna viwango ambavyo unatakiwa uviende kwenye maombi angalau 1 hour, angalau saa moja. Kwa hiyo katika level za maombi, the minute, kiwango cha chini kabisa ni saa moja. Sasa angalia ni wangapi ambao kwa siku wanamudu kwenda at least saa moja ama zaidi. Unakuta wengi hawawezi, lakini sio kwamba hawapendi, wanapenda, lakini pepo la udhaifu limemfanya mtu ashindwe kuwa kamili. Angalia, kuna level za imani. Ndio maana Yesu akawaambia hivi, nyinyi mmepungukiwa na imani. Haimaanishi ya kwamba hajasema ninyi hamna imani. Amesema mmepungukiwa imani. Kwa hiyo inamaanisha imani wanayo, lakini haitoshi kufanya muujiza utokee. Ndio maana akasema nyinyi mna upungufu wa imani kwa sababu ya uhaba wa imani zenu. Kwa hiyo kuna levels ambazo unatakiwa uzifikie kwenye imani, ambazo pepo la udhaifu ndio shetani analitumia sana kwa watu wengi mara nyingi kukuweka usifike kwenye target ya kupokea muujiza wako. Kwa hiyo inamaanisha kuna wale watu walishindwa kufikia muujiza wao kwa sababu katika levels za kuchukua ule muujiza ziko kwenye imani, na kuna levels ambazo unatakiwa uzifikie. Kwa hiyo ameshindwa kuchukua kila anachotaka kukichukua katika ulimwengu wa roho kwa sababu hajafikia viwango. Udhaifu umeshindwa kumfanya atembee kwenye level fulani. Kwa mfano, mapepo haya yanakaa kwenye mawazo. Ili uweze kutembea kwenye ushindi, maandiko yanasema kitabu cha Torati kisitoke kinywani. Ili kisitoke kinywani, lazima uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Sasa angalia haya mambo ya tafakari. Unatafakari nini the whole day? Unatafakari nini siku nzima? Kuna udhaifu adui anauweka kwenye tafakari zako. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa rohoni mwenye mitazamo mibaya.
Kwa sababu gani? Kwenye kona ya tafakari kuna udhaifu. Kwa hiyo unatafakari vitu vibaya, halafu unajikuta kuna udhaifu kwenye hiyo kona. Na ndio maana maandiko yanamsifia Ayubu kwamba alikuwa amepigwa, mwili wake umedhoofika, lakini ufahamu wake haukudhoofika, haukuwa na udhaifu. Lile pepo la udhaifu halikuweza kuingia kwenye ufahamu wake. Na ndio maana katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu, kwa sababu kwenye kona yake ya ushirika na Mungu, kwenye mawazo ilikuwa imemshikilia kiasi kwamba hakuweza kuponyoka. Alafu rudi tena kwenye Zaburi ya 51 ambayo mimi huwa naipenda sana na natamani na wewe uipende sana, ile ya toba ambayo Daudi aliifanya, akasema, Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako yafute makosa yangu, nitakase, nioshe. Angalia, kuna mahali Daudi alikuwa anakimbia udhaifu, anasema hivi, usiniondolee roho yako mtakatifu, kwa sababu alikuwa anajua kati ya mahali ambapo atakuwa dhaifu milele ni pale ambapo roho wa Bwana ataondoka ndani yake. Ndio aliyekuwa anampa nguvu. Kwa hiyo alikimbia na kuukataa udhaifu, na ile dhambi ilikuwa inampelekea awe dhaifu. Kwa hiyo akakimbia kumbana Mungu, kumwambia Mungu, najua nimekutenda dhambi na mimi nimezaliwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Akaendelea kujitetea pale, halafu akasema usiniondolee roho wako mtakatifu. Halafu akasema hivi, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa nini alikuwa anataka hivyo vitu? Hivyo vitu ndio vingemfanya Daudi aendelee kuwa na maisha ya rohoni, kwamba lazima kuwe kuna muunganiko wa Roho Mtakatifu, halafu ategemezwe kwa roho ya wepesi, kusiwe na udhaifu. Kwa hiyo hali ya uzito, na ndio maana watu wengi wanakuja, hii roho imewashikilia watu wengi, wanasikiliza ibada lakini wengine wanafika nusu. Kuna mwingine nimekutana na hiyo kesi, eti mtu anasikiliza ibada nusu afu anaondoka, yani haimalizii. Mwingine anasema hivi, yani mchungaji, nilianza kusikiliza hapo hapo naanza kusinzia. Mwingine akasema nasikiliza sielewi, ni mapepo ya udhaifu yamemshikilia. Sasa nataka unielewe kitu kimoja. Unaweza ukawa unalalamika sana kwamba mimi ni Mkristo, nimeokoka, mbona mambo yangu hayaendi? Wokovu ni kitu cha kwanza, lakini kuna viwango ambavyo mwamini anatakiwa vitimize kwenye hii hali ya wokovu. Kwenye level za maombi kuna level ambazo unatakiwa ufike angalau saa moja na kuendelea. Kwenye level za imani kuna level za imani ambazo unatakiwa uzifike ili uweze kupokea muujiza wako. Kwenye level za kuvumilia lazima kuna namna uvumilie. Ndio maana akasema hivi, majaribu huleta saburi. Kuna level za saburi ambazo unatakiwa uzifikie. Kumbe kuna jaribu linakuja, mlango umeshaandaliwa, lakini ule mlango umeandaliwa haimaanishi jaribu lianze tu hapo hapo uchomoke kwenye mlango. Akasema hamwezi kujaribiwa zaidi ya vile muwezavyo, lakini yeye ni mwaminifu, ameshaandaa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo umelishikilia hilo jaribu, kuna mlango wa kutokea, kuna levels, kuna viwango ambavyo vitakuonyesha mlango, alafu kuna viwango ambavyo ukienda vitakufanya utoke. Kwa hiyo levels, adui anakuja analeta udhaifu ili usifikie viwango. Nataka nikwambie siku ya leo, leo nataka kila mmoja apambane katika ulimwengu wa roho. Nataka kila mmoja apambane. Mimi nitaomba kwa dakika moja tu, haitazidi. Lakini hiyo dakika ni ya kumsihi Roho Bwana akupe nguvu ya wewe kupambana. Nataka mtu mmoja apambane kivyake, aende atake viwango katika kona mbalimbali, kwenye ufahamu, kwenye mawazo, kwenye maombi, kwenye tafakari. Wangapi wanapenda kusoma neno? Ni wengi wanapenda kusoma Biblia. Ukishika Biblia unajikuta umeenda chini ya viwango. Na kinachosababisha uende chini ya viwango ni lile pepo la udhaifu linakufanya unasoma hata mistari mitatu haiendi, unashakaa umechoka. Na mwingine akitaka kutafuta usingizi anavuta Biblia, akisoma dakika mbili tatu kashalala. Akiangalia vitu vingine yuko very active, akishika Biblia tu amelala. Kwa sababu gani? Lile pepo la udhaifu linakuja, lengo lake ni kukudisconnect, ni kukutoa kwenye muunganiko. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akawa ameshikiliwa na pepo la udhaifu kwenye mawazo, ananungunika tu, anawaza mabaya tu, anaona yani lile pepo la udhaifu hawezi akawaza katika viwango timilifu. Ndio maana ya udhaifu. Na ndio maana hata huyu mama alishindwa kutembea. Maandiko anasema alijikunja. Pepo la udhaifu lilivyomuondoka akanyanyuka, akaanza kutembea. Kwa sababu gani? Ile pepo linakufanya ufanye vitu chini ya viwango. Sasa nataka niende nikaombe kwa dakika chache, nimsihi Roho Bwana akuwezeshe. Halafu nataka uache kujihurumia. Nataka mtu anayeweza kujisimamia. Lengo la mahali hapa sio kumtengeneza mtu tegemezi milele.
Lengo la mahali hapa ni kumtengeneza mtu ambaye atajisimamia mwenyewe. Anajisimamiaje? Kuna viwango ambavyo unatakiwa uende kwenye maombi yako, kuna levels. Kwenye imani yako kuna levels. Kwenye namna ya kuinterpret vitu kuna levels. Kuna namna ya kutafakari na ile meditation au kutafakari kuna levels. Vile viwango usipovifikia huwezi kukutana na muujiza wako. Ni kama vile unataka kunyosha kuchukua kitu fulani kiko juu, hauwezi ukakichukua mpaka ufikie pale. Lazima either uweke kitu chini ili upande, ama ufanye vyovyote uchukue mti uvute, lazima ufike pale. Sasa levels ndio zinazopigana na adui. Adui anapigana na levels. Kwa anakufanya unaomba lakini huombi kwa viwango, pepo la udhaifu. Anakufanya unasoma neno lakini hausomi kwenye viwango. Yaani hakufikishi mahali ambapo utafanya kitu kitakuzalia muujiza. Na ndio maana adui anapigana na wewe kwenye udhaifu, ili uwe ni Mkristo lakini Mkristo dhaifu, mlokole mlokole dhaifu, mwana maombi mwana maombi dhaifu, mchungaji mchungaji dhaifu, muumini muumini dhaifu, shemasi shemasi dhaifu. Yaani unajikuta una jina la aliye hai lakini ndani umekufa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba jina lako ni aliyokoka lakini ndani wokovu umekufa. Kwa sababu gani? Pepo la udhaifu limeshindwa kufanya, limezuia ile vitu ambavyo vinakufanya uwe umeokoka. Vile activities za wokovu hazifanyi kazi tena. Hiyo ndio tatizo la watu wengi. Nataka leo tuombe, na Roho wa Bwana amenishikilia hili, na tutaendelea kuomba siku ya leo. Tutaendelea pia kuomba. Najua linaweza likakushikilia hili jambo, wala usiwe na haraka. Usiwe na haraka kama limekushikilia. Roho Bwana anakuambia endelea na kesho, endelea na kesho kutwa, piga mapepo ya udhaifu. Kuna mtu mmoja jana akanifurahisha, akaniambia, ni baba, ulivyofundisha hasira ziliingia, nilikusanya udhaifu wote nikauweka hapo mbele, nimeanza kuutandika. Dada mmoja anashuhudia, ala, nimeutandika saizi, angalia nilivyo mwepesi, angalia baba, ona we mwenyewe baba, si unaona katika ulimwengu wa roho, chungulia nilivyo mwepesi. Kwa kuna namna ambapo hata wewe, mimi nakuhakikishia, hebu naomba ufanye hili jambo kwa tendo, alafu uone, mpinge shetani naye atakaa mbali. Twende kwenye udhaifu, piga ile hali ya udhaifu, alafu utaona mapepo yaliyokushikilia umeshindwa kufika kwenye viwango. Viwango vyako vimekuwa hafifu. Yaani unaomba, sio kwamba hauombi, unaomba. Mtu mwingine anasema baba, kama kuomba naomba, kama kufunga nafunga. Hivyo vitu ni vya kwanza. Kufunga na kufunga, hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kufika kwenye viwango vya miujiza ndio hapo sasa ni issue. Na ndio maana siku ya leo pia tuna mfungo. Tuna mfungo kwa ajili ya wale partners wetu wa Mlima wa Maombi pale. Mlima wa Maombi pale tuna partners ambao hata wewe nakukaribisha kama natamani kuwa partners, kwamba kwa mwezi utoe chochote kwa ajili ya ule mlima, kwa ajili ya kazi zinazoendelea pale, kwa ajili ya ujenzi wa ule mlima, basi unaweza ukanijia inbox alafu nikakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Lakini leo tunaenda kuwa na maombi ya hawa partners kwenye viwango vipya. Aha, nini maana yake? Kuna mahali wanatakiwa waende, kuna levels ambazo zinatakiwa ziende. Kuna udhaifu, mtu anaweza akawa ana participate kama partners, lakini anakuwa ni dhaifu kwenye uchumi wake. Kwa hiyo anashiriki kiudhaifu, kinyonge. Kwa hiyo tunapoenda kwenda kwenye viwango vipya, huyu mtu anaenda kung'olewa ile roho ya udhaifu, lile pepo la udhaifu linamuondoka kwenye uchumi wake, ananyanyuka tena. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunaenda kuyashughulikia siku ya leo kwenye huu mfungo wetu kwa ajili ya wale partners ambao Mungu amewainua. Lakini pia nikasema pale wote ambao huwa wanahusika kutoa fedha za dharura. Mara nyingi sana nimekuwa nikisema tunahitaji kiasi fulani kwa ajili ya jambo fulani. Wapo watu ambao huwa wanajitoa, wanaenda kujitoa. Tunataka Bwana akawape viwango vipya, akawape waweze kujitoa zaidi kwa mafuta zaidi. Kwa hiyo tunaenda kwenye viwango, kama kuna udhaifu ndani yao utoweke. Lakini pia tutaenda kuomba kwa ajili ya wale ambao wanatoa sadaka zao kwenye madhabahu hii. Tunaenda kuombea udongo wenye rutuba katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Yamkini wewe unatoa sadaka zako za shukrani, unatoa sadaka za kujiambatanisha, unatoa sadaka ziwazo zote. Nataka twende tukamsii Bwana kwa ajili yako wewe ambaye huwa unatoa sadaka mahali hapa. Kwa hiyo tunaenda kuomba pia kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ni siku nzima hii tutakuwa kwenye maombi ya namna hiyo. Lakini natamani wakati haya maombi yanaendelea, Na wewe nataka upambane sasa na lile pepo la udhaifu. Nataka ulilete ile pepo la udhaifu kwenye mbele ya uso wako, uanze kupambana nalo mwenyewe kwamba hili ni pepo la udhaifu. Halafu kama ukiona limekushikilia sana na unajua huu ni udhaifu wangu, halafu natamani nitoke hapo. Kuna wengine wana udhaifu wa uzinzi, anadhani mimi baba mimi sielewi nafanyaje, yaani najizuia lakini najikuta tayari. Ni upepo la udhaifu hilo. Kuna mwingine pepo la kudanganya, la udhaifu kwenye kudanganya, anajikuta tu ashadanganya, ashasema uongo. Yote hayo ni mapepo ya udhaifu. Ukiona kuna namna ndani yako unasukumwa kutoa sadaka kwa ajili ya kujing'oa kwenye udhaifu fulani, usisite, ujue Roho wa Bwana anakupa maelezo. Utatuma sadaka yako, utakuja inbox, utaniambia baba, nataka kujitoa katika udhaifu huu, halafu nitaomba kwa ajili yako, halafu utaona hicho kitu kitakavyokuondoka. Kwa hiyo ukijisikia kwamba ndani yako unasukumwa, kuna mtu mmoja atasukumwa sana kutoa sadaka fulani, ambaye Roho wa Bwana ataanza kumwambia kwa ajili ya kujitoa kwenye udhaifu, kwa sababu umeshikiliwa mahali, unataka kujitoa kwenye udhaifu fulani. Kama ukiona hiyo hali inakusukuma sana, ujue Mungu anataka kukukomboa kwenye udhaifu fulani. Kwa hiyo usiache kuitii ile sauti ya Roho Mtakatifu ndani. Nataka niombe kwa ajili yako kwa dakika moja tu, ili utiwe nguvu ya kusimama na kupambana. Nataka hiki kitu pambana nacho. Wewe ndio unayejua udhaifu unaoendelea ndani yako. Pambana, ng'oa lile pepo la udhaifu. Nataka nende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ifurikayo imtie nguvu ndugu huyu anayenisikia wakati huu, anapoenda kupambana na lile pepo la udhaifu ndani ya maisha yake. Roho Bwana, nguvu zako zikashuke na kumfunika katika jina la Yesu, amen. Mungu ni mwema, unaenda kupambana na hilo pepo la udhaifu. Baadaye Roho Bwana akinipa maelekezo tupambane pamoja, nitakuja tena tutapambana pamoja, lakini nikisikia maelekezo hayo. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.